Ukaweka Biblia hapo juu ya tumbo. Hivyo vitu unavyofanya ni vizuri tu, sikatai, lakini sio hivyo vinavyotakiwa. Uponyaji unatokana na neno la Mungu lililoaminiwa, lililoaminiwa, sio lililoshikwa. Biblia si iko nyumbani kwako? Sio neno la Mungu uliloshika mkononi, ni neno la Mungu uliloliamini. Neno la Mungu lililoaminiwa ndilo neno la Mungu lenye nguvu, ndilo neno la Mungu linaloweza kubadilisha maisha, au sio? Niliwahi kupishana na mganga wa kienyeji mahali, lakini wale watu ndio waliniita, wakaniambia, hebu nenda waite watu pale kanisani. Kuna vitu ambaye alikuwa ameshindikana, kwa sababu jamani, mkiwa na nguvu za giza nyumbani mpaka zinazima kibatari, ogopa. Kama pepo mchafu anazima, anaweza akasema anakuja, na akija anaingia kwa kusukuma mlango na amuoni, na anaongea pe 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 hivi, na anasema vitu atakavyofanya na mnaviona. Elewa, wale wa ndugu walikuwa wameshikika. Sasa walikuwa wameleta waganga wa kienyeji, wamecheza wamejitahidi, wakashindwa. Kwa hata mimi nilipoitwa kwa bahati mbaya, mpango kwamba niitwe ulipangwa wakati mganga akiwa pale ndani. Kwa hiyo mganga aliondoka kwa hasira, na nikakutana na mtu hapo, mimi sikuwa ninajua. Nikamwambia vipi, salimiana, lakini hakuniitikia vizuri. Nikasema akaenda zake. Mimi nikaingia ndani, kama kuna mtu nimekutana naye hapo. Kaniambia ni mganga. Alikuwepo hapo wakati tumesema uitwe. Lakini amesema, ametuambia, si mmesema mnawaita walokole, hamna kitu watafanya. Unafikiri nilifanya kwa siku ngapi? Siku tatu. Siku tatu, lakini kuna kitu kipya. Nilimkuta mtoto ambaye anatoa usaha kwenye masikio, hafungui mdomo, hali yani anatoa harufu mwili mzima. Unaona? Amekaa kitandani, hajaongea muda wote. Unajua siku tatu mpaka usaha ulikauka huku. Mpaka usaha. Nakwambia. Unajua ninapokuambia hapa leo ni mdada wa watu kaole.